NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mkoa wa Pwani mko jirani sana na mkoa wa Dar es Salaam, ambapo takwimu zinatuambia karibuni 70% ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wanatumia mazao ya misitu kama nishati, kwa maana wanatumia mkaa. Lakini pia tuna wageni wengi na vijana wengi, kwa sababu ya hiyo fursa wakaingia kujiajiri katika eneo hilo la uvunaji wa mkaa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mkoa wa Pwani umekuwa na changamoto kubwa sana ya uharibifu wa mazingira. Lakini kwa sababu hiyo ya kipekee mkoa wa Pwani umekuja na mkakati maalum wa kuikabili changamoto hii. Nasema ni mkakati maalum kwa sababu mkoa wa Pwani tumeandaa mkakati wa mazingira ambao ni mpana. Ukienda maeneo mengi wanazungumza upandaji wa miti, lakini sisi katika mpango wetu wa mwaka 2023 wa mazingira tuna maeneo makubwa kama manne, na maeneo yote tunafanya kimkakati. Tuna eneo la upandaji miti, tuna eneo la usimamizi wa mazingira, tuna eneo la teknolojia mbadala ama nishati mbadala, na tuna eneo la uchumi mbadala, lakini pia tuna eneo la ushirika. Kwa hiyo kwa mkoa wa Pwani hatuzungumzi mazingira kwa maana ya miti peke yake. Tukizungumza mazingira tunazungumza upandaji, tunazungumza usimamizi na udhibiti, tunazungumza teknolojia mbadala, lakini pia tunazungumza uchumi mbadala. Tayari tumeshapanda miti 9,700,000 ambao ni kama 82%, ambapo tumezungumza na wananchi kwa kuelimisha, lakini pia tumefundisha kuhusiana na teknolojia mbadala, lakini pia tumeweka usimamizi mbadala. Katika mkakati wetu wa kutunza mazingira mkoa wa Pwani ni eneo la teknolojia mbadala, na hapa tunashirikiana vizuri zaidi na watu wa Taifa Gesi, na hii ni ya kimkakati kwa sababu umesema kwamba mtungi huu unauzwa kama 30,000 na kurifili ni kama 15,000, 17,000. Sisi takwimu zinaonyesha kwamba kwa mtu ambaye anatumia mkaa almost kwa mwezi anatumia kama 30,000. Kwa hiyo ina maana akiwa na mtungi wa Taifa Gesi atakuwa amepunguza karibuni 40% ya gharama. Kwa hiyo tayari kuna incentive kubwa ya yeye kuhamia kwenye teknolojia mbadala. Kwa Pwani tumejipanga na tumeshafanya tafakuri ya kina, na kwetu swala la mazingira ni swala mtambuka.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.